RUSSIA yasema iko tayari kurejea katika makubaliano ya nafaka. Msemaji kule Kremlin amesema kuwa Russia iko tayari kurejea kwenye makubaliano ya nafaka ili kuwezesha mauzo ya bidhaa za Ukraine na nchi hiyo kwenye masoko ya dunia kupitia Bahari Nyeusi. Mkataba wa korido ya nafaka ulitiwa saini ili kupunguza athari mbaya za vita vya Russia na Ukraine katika masoko ya kimataifa ya chakula na hasa usambazaji wa nafaka unaohitajika na nchi kadhaa zinazoagiza bidhaa hiyo kupitia mpango uliofikiwa huko Uturuki na kwa ushirikiano wa Umoja Mataifa, Russia na Ukraine. Mpango huu ulitiwa saini mwaka uliopita huko Istanbul, yani Julai 22, 2022. Mkataba huo mwanzoni ulitiwa saini kwa muda wa miezi 6 na kurefushwa muda wake kwa vipindi vitatu mfululizo vya miezi miwili miwili, ambapo nyongeza miezi miwili ya tatu ya mwisho pia imemalizika. Jumatano, Dmitry Peskov, msemaji kule Kremlin, amesisitiza kuwa Moscow iko tayari kurejea katika makubaliano hayo ya nafaka mara tu masharti ya Russia yatakapotekelezwa. Awali, Linda Thomas Greenfield, balozi na mwakilishi wa kudumu wa Marekani katika Umoja Mataifa, alisema kuwa kuna dalili za Russia kurejea katika mazungumzo ya nafaka ya Bahari Nyeusi, makubaliano ya nafaka. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, serikali ya Uturuki imejaribu kurefusha mkataba huo, lakini kutokana na kutotekelezwa masharti ya Russia, urefushaji wake umekabiliwa na changamoto kadhaa. Wiki iliyopita, Rais Vladimir Putin wa Russia aliandika katika makala yenye kichwa kinachosema Russia na Afrika, juhudi za kuimarisha amani, maendeleo na mustakabali wenye mafanikio, kwamba makubaliano ya nafaka hayatekelezwi kwa manufaa ya kibinadamu bali kwa ajili ya kuzitajirisha zaidi Marekani na Ulaya. Rais wa Russia anaamini kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja utekelezaji wa makubaliano ya nafaka, kati ya tani milioni 32.8 za shehena zilizotumwa kutoka Ukraine, zaidi ya asilimia 70 zilitumwa katika nchi tajiri na kwamba ni chini ya tani milioni 1 za nafaka ndizo zilizofikia nchi maskini zaidi barani Afrika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mbinu za kigaidi za serikali ya Kiev zinazidisha mzozo wa Ukraine na kuchelewesha suluhu ya amani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kwenye mkutano na wanahabari. Nikimnukuu, anasema matumizi ya mbinu za kigaidi na serikali ya Kiev ni sababu inayozidisha mzozo wa Ukraine na kuchelewesha suluhu ya amani. Pia inajulikana kuwa silaha na vifaa vinavyotolewa kwa Ukraine na wafadhili wa magharibi mara nyingi hutumiwa kutekeleza mashambulizi ya kigaidi ambayo hufanya ni washirika moja kwa moja kwa uhalifu huu wote. Nitawakumbusha kwamba neno serikali inayofadhili ugaidi au mfadhili wa serikali ya ugaidi linatumika kikamilifu katika nchi za magharibi, lakini hivi ndivyo wao wanafanya, wanafadhili shughuli za kigaidi za serikali ya Kiev, Zakharova alisema. Wakati huo huo, alibainisha kuwa matumizi ya mara kwa mara ya Ukraine ya mbinu za kigaidi hivi karibuni ilitokana hasa na kushindwa kwa wazi kwa majaribio ya vikosi vyake vya kijeshi kukabiliana na mashambulizi. Vile vile, askari wa wanajeshi wa anga wanaoshiriki kwenye operesheni maalum ya kijeshi wanaonyesha ujasiri, ushujaa na kusaidiana, waziri wa ulinzi wa Urusi Jenerali wa jeshi Sergei Shoigu amesema. Anasema wakati wa operesheni maalum ya kijeshi wanajeshi wa anga wanaonyesha ushujaa usio na kifani, ujasiri na msaada wa pande zote. Nina hakika kwamba askari wa miavuli wataendelea kutetea kwa heshima maslahi ya kitaifa ya Urusi, alisema kwenye hafla ya siku ya jeshi la anga iliyoadhimishwa Agosti 2. Afisa huyo mkuu wa ulinzi alisema kuwa wanajeshi wa anga ni wataalamu wa kweli ambao wana ujuzi wa silaha za hivi karibuni na wanaweza kuchukua hatua kwa uwazi kutatua kazi ngumu katika mazingira yoyote. Waziri huyo aliwasifu maveterani wa jeshi la anga kwa utumishi wao usio na ubinafsi na kujitolea kwa udugu wa askari miavuli. Hapo awali, Kanali Jenerali Vladimir Shamanov, kamanda wa zamani wa vikosi vya ndege vya nchi hiyo na anayeshikilia tuzo ya ushujaa wa Urusi, alisema kwamba zaidi ya askari 36,000 wa miavuli walipokea mapambo ya serikali wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Wanajeshi 43 walipokea tuzo ya ushujaa wa Urusi, 28 kati yao baada ya kifo. Kulingana na yeye, aina zote na vitengo vya kijeshi vya vikosi vya ndege vinahusika katika operesheni maalum ya kijeshi. Kwingineko, vikosi vya Urusi vilizuia jaribio la mafanikio la jeshi la Ukraine kwenye mkoa wa Zaporizhzhia na kuharibu kundi la maadui katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kaimu gavana wa mkoa Yevgeny Balitsky amesema Jumatano. Anasema jana kundi la adui lilifanya jaribio lingine la kuvunja mipaka yetu kaskazini mashariki mwa Rabotino katika mkoa wa Zaporizhzhia. Kikundi cha mashambulizi kiligunduliwa wakati wa kusonga mbele na mizinga yetu iliharibu, mkuu huyo alisema kwenye chaneli yake Telegram. Vile vile, Rais wa Urusi Vladimir Putin amewapongeza askari wa miavuli na maveterani wa vikosi vya ndege vya Urusi kwenye siku yao.
Putin alisema kwenye Telegram iliyochapishwa kwenye tovuti ya Kremlin kwamba vizazi vingi vya askari na maafisa wa kikosi cha wanahewa wameongeza sura za kuvutia zisizoweza kusahaulika kwa historia ya kishujaa ya vikosi vya jeshi la nchi yetu, wakifanya kazi yao kwa heshima na kubaki waaminifu kwa kiapo na udugu wao wa kijeshi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.